Right, ni katika mpango wa Mambo Mseto round ikiwa ndo round ya pili hapa, ambapo kama kawaida leo ni siku ambapo pia tunaongea na msanii Mwana FA ambaye aliweza kuathirika na virusi vya COVID-19, nikizungumzia coronavirus. So la kwanza ambalo watu wengi wanajiuliza ni Mwana FA, uligundua lini kwamba umeathirika, na labda ilikuwa wakati gani ule, na labda pia vitu gani ambavyo ulikuwa unahisi mara ya kwanza? Naweza zungumzia kuhusiana na symptoms, zile dalili ambazo uliweza kuexperience zikapelekea uweze kwenda kuchukua hatua ya kuweza kupimwa.
Kimsingi sijui exactly nili contact lini, sababu nilitoka, kama unakumbuka, tulionana kwenye show ya Harmonize Mzazi, na nilitoka pale nikaenda airport moja kwa moja. Nilimwachia gari langu Ommy Dimpoz, Billnass akanichukua akanipeleka airport kwa sababu Dimpoz alikuwa ana mahali kwengine anataka kwenda, so mimi nikampa gari langu, nikahamisha mabegi kwenye gari ya Billnass, nikaenda airport, nikasafiri na KQ tena saa 10 usiku, na mpaka hapo nilikuwa niko sawa tu. Nikaenda South Africa, nimefanya shughuli zangu for 2 days, ambapo nilikuwa narudi ile Jumanne sasa ya wiki iliyopita, na mpaka nimeenda airport pia niko sawa. Bahati mbaya ndege ikachelewa. Ndege iliyokuwa inatakiwa iondoke saa 6:10 ikaahirishwa, kaipeleka kwenye ile ndege ya jioni kama saa 11 na kitu hivi jioni. Kwa hiyo na yenyewe pia ikawa imechelewa kidogo, so muda wote huo nilikuwa nimekaa airport kwa sababu nilijua kwamba ndege haipo ile saa 6 wakati niko airport tayari. So hapo ndo nilipoanza kujisikia vibaya, nikaanza kusikia kama homa ule muda ambao nimekaa pale, lakini haikuwa ya mbaya ya hivyo ya kwamba kama naona nitashindwa kusafiri ama nini. Yani ni kama ile ambavyo unajiwa na malaria ama homa inayokuja na flu na vitu kama hivyo. Kichwa tu kimekuwa kizito hapa mbele, kinakuwa cha moto, na nilikuwa nakohoa kidogo, lakini ile kama koo tu linachafuka. So kadri muda ulivyokuwa unakwenda ndo homa ikawa inazidi mpaka wakati naingia kwenye ndege kidogo, yani naona kabisa hata joto langu la mwili sio kama ambavyo liko linakuwa kawaida. And hapo sasa ndo nilipoanza kuwa na wasiwasi kwamba bwana, something is wrong with me. Kwa hiyo kwa sababu story ambayo iko duniani inafahamika ni hiyo, nikaanza ku take precautions, ambapo sasa nikawa na wasiwasi. Wasiwasi wangu ni kwamba nisije nikaumiza watu wengine just in case nime contact kweli. Kwa hiyo ndo namna ambavyo nilianza na hii kitu kuona kwamba nitakuwa nimekuwa infected.
So baada ya kutoka nchini Afrika Kusini ukijua kwamba hauko sawa, hali ilikuwa namna gani Mwana FA?
Mzazi, kwanza kabla ya kurudi Tanzania nilikuwa nafanya transit Kenya. Kwa hiyo nilivyoshuka kwenye ndege watu wote wanapimwa joto kwa sababu joto ndo dalili ya kwanza ambayo tunayo. Kwa hiyo nilivyopima joto pale, mashine kweli ikalia bana, jamaa walivyo, mama yule ameniwekea kichwani ikalia na ilikuwa inaonyesha 37.8. Kwa hiyo akaniweka kando ili amalize watu wengine kwenye ndege, na kweli baada ya kuwamaliza watu wote kwenye ndege akaniambia bana, what's wrong, unaumwa nini? Akawa ananiuliza uliza maswali, nikamwambia nasikia kichwa tu kinakuwa cha moto, lakini nothing serious.
Okay.
So akaniambia tulia, pengine una mawazo au nini nini, tuone tupime baada ya muda. Kweli nikaenda nikanawa uso, nikatulia. Baada ya muda akanipima, ikawa kama iko 37.12 hivi.
Okay.
Akaniambia bana, yeah, it's probably nothing, unaweza kwenda, lakini inabidi ujiangalie kama itarudi, maanake unaweza kuwa umekuwa infected. Kwa hiyo angalia namna ambavyo unaweza kukinga watu wengine. So nikaondoka pale, na kwa sababu nilikuwa na muda kidogo, nikawa natafuta pharmacy nitafute dawa.
Okay.
Huwezi amini, kuna mtu kama sijui najua atakimbia hawezi kusema, lakini kuna mtu alikuja kunifuata nipige picha, nikamwambia bana, usiniguse na najisikia vibaya, inawezekana nimekuwa infected.
Aha. Okay. Okay.
Akaniacha kufanya kama utani, akaniacha. Baadaye nilivyofika Tanzania joto langu likawa liko juu vile vile. So back to wakati niko Kenya, nikamwambia wife wangu bana, jamaa walinizuia hapa, joto langu liko juu, Probably naweza kuwa infected. Kwa hiyo kabla sijaenda kupima inabidi nikifika home niji isolate.
Mhm.
So nikawekwa kwenye chumba ambacho hamna mtu yoyote aliyekuwa anafika wakati nilipofika home zaidi ya wife wangu, kwa sababu joto nilipofika Tanzania na yenyewe lilikuwa limerudi vile vile 37 point something.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo akaniambia, bwana, chukua namba hii, kama utaamka bado unaumwa, joto limefika 38, hebu wapigie waone kama wanaweza kuja kukupima.
Mm. Mm. Okay.
So kesho yake nikaamka vile vile na homa, nimekunywa Panadol, nikaenda hospitali.
Mm.
Jamaa wanipime, wakaniambia joto langu halijafika 38. Kwa hiyo maagizo yao ni kwamba joto likifika 38 ndo wanaweza kuanza kukufanyia vipimo vingine.
Mhm.
It's probably nothing. So nikarudi home tena, lakini ile homa yangu naona kama haijakaa vizuri.
Mm.
So bahati nzuri I know a people too, nikaomba wafanye arrangement ya kuja kunifanyia vipimo nyumbani, na kweli wakaja kunipima nyumbani.
Mhm.
Wakaja jamaa amevaa kama wanategua mabomu wale, wakaja akanipima, mimi nikaendelea kulala, bado niko isolated.
Du. Aha. Okay.
Na bahati nzuri watoto wakawa wameondolewa, wameenda nyumba nyingine, na tuko peke yetu, mimi na wife.
Mm.
Wife anachukua hatua zote stahiki kwa ajili ya kujikinga, anavaa gloves, anavaa mask akija kuniona, kuniletea chakula na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mhm.
So baada ya jamaa kunipima asubuhi yake siku ya tatu sasa, wakaja bwana, vipimo viko positive.
Naam. Du.
Kwa hiyo jamaa wakawa wanauliza njia yangu, bwana, ulikutana na nani wakati ulivyotoka, ulifanyaje, kama niliji isolate enough, kama kuna mtu nimekutana naye ni nani.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo majibu yote hayo nikawa napiga kabla hata hawajaniambia kama imetokea positive.
Mm.
Baadaye ndo wakaniambia bwana, umetokea vipimo vyako vimekuja positive, kwa hiyo inabidi uwe isolated.
Mhm.
Ndio mahali hapo ambapo nilifanya hiyo video. Wakati wananiambia niko positive, bado nilikuwa nyumbani, nikafanya hiyo video.
Mm.
Baadaye jamaa wakanifuata na ambulance na wakanileta kwenye isolation center ya serikali ambayo niko mpaka sasa hivi.
Da. Eh. Ha, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kama labda ndo kwanza unawasha redio yako unaisikiliza Mambo Mseto ya Radio Citizen, ambapo tunazungumza na msanii Mwana FA.